Na mtazamaji wa ITV Afrika, kama ndio kwanza unajiunga nasi katika mjadala wetu na update zetu za ugonjwa wa coronavirus barani Afrika. Tunaitizama Tanzania ambayo tayari imetangaza kupokea mgonjwa mmoja, raia wa Tanzania aliyewasili nchini akitokea nchini Ubelgiji tarehe Machi 15. Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 47 aliwasili nchini Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA kwa kutumia usafiri wa ndege la shirika la ndege la Rwanda, Rwanda Air. Lakini inaelezwa kwamba baada ya kufanyiwa vipimo vya afya yake katika uwanja huo wa ndege, alibainika kwamba hana maambukizi, ila saa chache za baadaye mwanamke huyo aliweza kujisikia vibaya na akaweza kujisogeza mwenyewe katika hospitali ya Mount Meru na kufanyiwa vipimo tena, na ndipo akabainika kwamba ana virusi vya coronavirus. Kwa maana kwamba mwanamke huyu aliweza kwenda nyumbani kwake na kuungana na familia yake, na baada ya kujisikia vibaya akaamua kwenda tena katika hospitali ya Mount Meru jijini Arusha na kuweza kupatiwa vipimo vingine vya kiafya yake na kubainika kwamba ana maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus. Sasa mtazamaji wa ATV Afrika, hapa ndipo mjadala wetu ulipo. Tukumbuke kwamba tumekuwa tukipiga kelele namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanavyohandle swala la coronavirus tangu ambapo nchi mbalimbali za Afrika zimeanza kupata maambukizi. Hatua ya kumruhusu mgonjwa ama mtu mgeni aliyewasili ndani ya nchi kutoka nchi ambazo zina maambukizi makubwa ya ugonjwa wa coronavirus na kuwapima tu pale katika uwanja wa ndege na kujiridhisha kwamba wako salama na hatimaye kuwaruhusu kwenda kuungana na familia zao majumbani ni hatari zaidi, na tunaendelea katika mlipuko, tunaenda kusababisha maambukizi makubwa sana ndani ya nchi, kiasi ambacho kama nchi na uwezo wa nchi wa kudhibiti ugonjwa huu ambao unaenea kwa kasi kubwa sana, sidhani kama Tanzania ina uwezo huo na kudhibiti hali kama hii. Kama nchi zenye uwezo mkubwa na zenye maendeleo kama Afrika Kusini na nchi zingine za Ulaya zimefikia hatua ya kushindwa kabisa kudhibiti hali hii, na mpaka sasa hivi Afrika Kusini imekuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kufunga mipaka yake yote na kuweka mikakati sahihi, lakini tayari wakiwa wameshachelewa na tayari wana wagonjwa zaidi ya 70 mpaka taarifa iliyotolewa leo asubuhi. Sasa tuangalie namna ambavyo Tanzania itaweza kudhibiti hali hii. Mtazamaji wa ATV Afrika, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi endelea kusubscribe kwenye ukurasa wetu kama huja.